Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kutengeneza keki ya red velvet. Naomba unisupport kwa kusubscribe. Kwenye chujio nitaweka unga wa ngano, unga wa ugali kidogo, nitaweka cocoa, nitaweka baking soda, nitaweka baking powder, nitaweka na mdalasini, kisha nitaweka chumvi. Nitachekecha taratibu kama video inavyoonyesha. Kuchekecha unga kwanza inasaidia keki yako inachambuka. Pili, kama kuna vitu, kuna uchafu aina yoyote unatoka. Nikimaliza kuchekecha nitachanganya unga wangu vizuri kama hivyo, kisha nitaweka pembeni. Nitachukua kikombe, nitaweka kahawa, nitaweka na maji ya moto, nitakoroga, nitafunika, kisha nitaiacha pembeni kwa muda wa dakika 5. Nitachukua bakuli lingine, nitaweka sukari, nitaweka mafuta ya kupikia ya kawaida, yani kama ya alizeti na masafi. Nitaweka na bata ambayo nimeiyeyusha, unaweza kutumia Blue Band pia. Nitachanganya mchanganyiko wangu vizuri. Nikiwa naendelea kuchanganya, nitaweka mayai nimeshakoroga pembeni, nitaweka na buttermilk, kisha nitaweka vanilla. Nikishaweka vanilla, nitachanganya mchanganyiko wangu vizuri mpaka nihakikishe umechanganyikana vizuri kabisa na sukari imeyeyuka. Hatua inayofuata nitaweka rangi, kisha nitachanganya. Rangi yangu ilipelea kidogo, kwa hiyo haikuwa nyekundu sana. Nitaweka kahawa ile niliyochanganya, nitaweka na vinegar, kisha nitachanganya. Kahawa inasaidia cocoa kunukia vizuri na yani ile ladha ya chocolate inatokea vizuri. Nitaweka unga nusu, nitachanganya vizuri mpaka huo mweupe mweupe upotee. Kisha nitaweka nusu iliyobaki, nitachanganya tena. Nitahakikisha nachanganya vizuri, unga wangu unachanganyikana vizuri, lakini sitachanganya zaidi, yani sitachanganya sana. Hapo nimemaliza na vyombo vyangu nilishaandaa. Nitamimina mchanganyiko wangu kwenye sufuria la kwanza, kisha nitamimina kwenye sufuria la pili. Natingisha, kisha nitabeki kwenye oven niliyokwisha iwasha. Keki yetu ipo tayari na imeiva vizuri sana. Nitaiacha kwenye sufuria kwa dakika 20, kisha nitazitoa, nitaweka kwenye hizo wavu zipoe kabisa. Keki ya kwanza nimeiweka na keki ya pili pia hii hapo natoa, nitaiweka pembeni ipoe. Sasa hapa nilisahau kupiga picha ambayo nitaka kuposti, kwa hiyo sikuchukua video, nikasubiri nikatengeneza keki nyingine kwa ajili ya birthday ya rafiki yangu. Kwa hiyo ile ndio nikaamua kupiga picha na ndio hii hapa tunaendelea. Haya, hiyo keki ndio hii hapo nilipamba. Recipe ni ile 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 kabisa, mimi sio mpambaji, ila hii ilikoza rangi kwa sababu rangi niliweka nyingi, ila recipe ni ile ile. Jamani, hii recipe ni nzuri, hii recipe ni tamu sana. Katikati humo niliiweka cream cheese, nikaweka filling za aina mbalimbali. Asante.